Sana kwa kuendelea kuwa nasi tukiwa tunazidi kufuatilia matukio yanayoendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Awali tulikuwa tunamsikiza Rais William Ruto ambaye alikuwa amehudhuria hafla ya mahafali ya kufuzu kwa maafisa wa misitu ambapo maafisa 2664 wameweza kufuzu na ni idadi kubwa zaidi kufuzu wakati mmoja tangu kujinyakulia uhuru, na hiyo ni kulingana na waziri wa mazingira Soipan Tuya. Mengi zaidi yamesemwa na rais na tutakupa taarifa hiyo kwa muktasari baadaye kwenye taarifa zetu za saa 7. Lakini kwa sasa tunataka kuingia katika mdahalo wetu wa Jukwaa la Afya. Kama nilivyokuarifu, tunazungumzia masuala ya afya ya akili. Hapo jana ilikuwa maadhimisho ya siku ya afya ya akili duniani, na hapa studioni tuko naye Daktari Susan Gitau ambaye ni mshauri nasaha, pia ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Africa Nazarene. Asante sana kwa kuungana nasi hii leo. Na kumbuka mtazamaji, nimekupatia fursa ya kutuma maswali kuhusiana na mada hii yetu ya leo. Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Sema na Citizen. Naona tayari maswali mengi tu yameingia, kuna yale ambayo tayari nimeyanakili na tutaweza kuyasoma baadaye katika taarifa hizi. Pia tutakupatia fursa ya kupiga simu na kuuliza maswali ulionayo kuhusiana na afya ya akili. Nambari hiyo utaiona kwenye kiwambo chako cha runinga hivi punde. Lakini daktari, tuanze na hili swala ambalo wengi wanajiuliza, afya ya akili inahusu nini?
Swali bora sana kwa wakati huu, maanake wengi wanafikiria tunapoongea masuala ya afya ya akili tunaongea kuhusu wenda wazimu. La sivyo, lakini wangali kuna ugonjwa huwa kupungukiwa na afya ya akili. Mimi nasema hivi kama mshauri nasaha na pia mtumishi wa umma, najiita hivyo. Ni vizuri mtu ajue na ajielewe kwanza na aelewe wale wako karibu na yeye. Tunaita self awareness, kujijua, kujitambua, kujielewa. Maanake kila uamkapo, kila asubuhi unajihisi venye wewe uko. Unajihisi katika afya yako ya kimwili. Tuseme ukiamka unaumwa na kichwa, na kuumwa na kichwa si siku moja ama masaa fulani, umefika wiki mbili, ama unaona hauoni vizuri, ama unafika pahali unaona umeanza kusahau sahau, na wiki mbili zimepita, umekuwa tatizo ni lile. Ni vizuri pia ujiulize katika tunavyojihisi, tuseme kama feelings zetu ama emotions. Ukipata umeanza kukasirika na wiki mbili pia zimepita, wewe tunakujua sasa ni mtu wa kukasirika. Ama uone kila wakati wataka vurugu, na jambo kidogo tu wewe tu umeanza kuvurugana na watu. Ama ufike pahali uone hutaki kukula, appetite imeenda, na wiki mbili, nakupatia wiki mbili cause hizo ndizo tunapatia nanga, ndio mtu ajue hapa kuna tatizo. Ama upate kawaida tuseme kwa wale sasa wako katika ndoa, unapata nguvu zako za kufanya mapenzi zimeenda. Na si ati kuna ugonjwa daktari amepata uko nao, ujue tayari afya yako ya akili imeanza sasa kuzorota.
Na ni nini basi ambacho kinasababisha huko kuathirika kwa afya yako ya akili?
Mambo ni mengi. Kuna wale huwa wanarithi ama ile tunaita genetic inheritance, inakuwa wazazi ama kina babu zenu huko walikuwa wana matatizo ya afya ya akili.
Naam.
Na hiyo si nambari kubwa, kwa sababu hata wao tunasema tukiweza kuweka mikakati na pia wapewe support ili inatakikana, si lazima hata wao wafike pale. La pili ni mambo yale mtu anapambana nayo katika mazingira, na yanaweza tokana pale katika familia, jamii, jamaa, marafiki, kazini. Unaweza pata pia kuna mambo tu katika maisha yako ya kawaida umepatana na kiwewe ama ile tunaita post traumatic stress disorder ama traumatic incidents. Yaani wewe ulikuwa unaendelea na maisha yako, lakini jambo Na we sasa imekuwa maisha yako imebadilika. Tuseme kama umepata ajali ya barabarani na imekuwa serious kabisa, unajipata labda wengine ulikuwa na mikono miwili, mkono moja ama yote imeenda, mguu. Wewe maisha yako haitakuwa vile. Ama wengine ni yale tunacheka, lakini ni mambo ambayo nimeona katika kazi yangu yana wadhulumu sana watu ambao tuseme kwa kawaida ungesema ni mtu ambaye alikuwa sawa. Haya mambo tunasema dhulma dhidi ya jinsia, ama unapata sasa vurugu za kinyumbani, ama venye mume na mke hawasikizani, wanahusisha watoto. Kwa hivyo kuna hata watoto wanaanza kupata shida za afya ya akili kwa sababu ya venye wale wako nyumbani wanaishi. Na mtoto anachukua stress yote ya mama, stress yote ya baba, kama mtoto yuko pale anaichukua. Kwa hivyo tunaweza sema mambo ni mengi. Wengine ni kutojijua tu. Can you imagine wewe hujijui? Lack of self awareness. Unaweza kuwa hata kazini hakuna stress, nyumbani hakuna stress sasa, lakini kwa sababu hujijui, hujielewi, unajipatanga, unajiweka mahali panakuletea tatizo. Kwa hivyo tunapata life skills ni important sana, na saa hii tunasema sana ati wanafunzi shule za msingi wako na curriculum, wako na mtaala wa life skills, lakini unapata hata watu wazima, kuna mtu hajui akiamka afanya nini, kwa hivyo hana mpangilio wa hiyo siku yake. Kwa hivyo unajiuliza, huyu kweli ako na problem solving skills? Anaweza kuwa creative? Labda hana. Kwa hivyo huyo mtu ako na likelihood kubwa sana yeye kupata upungufu wake akili. Na ndio unapata watu wengi hata wanaoajiriwa kazi, mtu tu ile job description alipewa ndio anakaa nayo. Wacha nikwambie leo, wengi kama hawa hawajijui, hawajielewi na hawana life skills zote. Labda ni vizuri tuwafunze watoto wetu ndio kesho wasikuwe na haya matatizo. Wengine unapata shida imempata, shida ya kupata wewe yanipata mimi, sisi wote wawili, lakini wewe utazama katika upungufu wa afya ya akili, lakini mimi sitazama. Ni nini hiyo niko nayo yenye wewe hauna? Na hapa ndio nini nasema afadhali kuzuia kuliko kutibu. Maanake leo hii Mwashirima, ukapata jamii kumekuwa na mmoja wao amepelekwa hospitali ya upungufu wa afya ya akili. Kama hataingia hospitali ya serikali, aingie hospitali hizi za kipekee. Sasa hapo ni kuweka, mnaweka title deed. Maanake ukianzana na madawa, na ningeomba pia muwaite psychiatrist hapa.
Naam.
Ukianzana na madawa ni ngumu sana kuyaacha.
Ehe, na kuna jambo umesema kwamba ni bora kuweza kuzuia ama kuepuka kupata matatizo ya afya ya akili.
Zuia. Kukinga.
Mtu anafanyaje hivi?
Kwanza nimesema jijue, jielewe. Ndio ukapata hauko venye unakuanga kawaida, kwanza piga hatua nyuma kidogo. Tunasema just backtrack kidogo. Simama, jiulize maswali, jiite mkutano peke yako. Unaweza pata ni haya mambo ambayo yamekuzingira katika maisha yako yamekufanya vile, na ndio ujiulize ni hili nitatatua kwanza ama ni hili ama ni hili. Maanake kuzorota kwa afya ya akili ni kama umejazwa mambo mengi, hujui uanze wapi umalizie wapi. Na ndio unasikia wengine wanafanya mzaha, wanasema wale watu tunaita wenda wazimu hata ndio wako free sana. Maanake ataongea chenye mtu wa kawaida hawezi ongea. Lakini singependa tufike pale. Lakini mambo ambaye huwa anayasema labda ni mambo amefungia pale kwa akili yake, amefungia, imefika hawezi fungia tena. Sasa ana explode, ndio huyo amelipuka. Kwa hivyo kwanza ni kujielewa. Mambo mengine nasema watu wapendane. Katika jamii unaweza pata, kwa sababu haya ni mambo huwa nafanya sana wakati ninafanya family therapy ama couple therapy.
Naam.
Imagine naambia couples, watu wawili wapendanao wameishi miaka 10 kwenda mbele.
Hebu muangalie mwenzako kwa uso, venye nakuangalia, unaweza pata wengine ukiwauliza ni nini umeona kwa uso wake, sijaona kitu. Mwingine anacheka anasema, yani haja notice hii imechange, ya haja notice. Kwa hivyo kuna wengine mko tu pamoja lakini haushughuliki na hayo. Ni mambo nimeona kabisa pale nyumbani, hata kazini. Mtu ameanza kukuwa na shida, wengine hata hawaoni.
Kwa hivyo kuna mtu hapa anauliza kama hujijui utaanzia wapi? Maana umesema kuna wale ambao wako na zile life skills na wengine hawana. Kwa hivyo mtu atafanya nini ili aweze kuanza kujijua, kujielewa?
Jambo la kwanza ni kujiuliza swali. Swali watu wengi wanaonanga ni tata kulijibu. Mimi ni nani? Mwashirima ni nani? Susan ni nani? Ukaweza kujibu hilo swali, mimi ni nani? Unaweza sema mimi ni mwanamke wa umri fulani, mimi ni mama wa watoto. Hayo ni yale tu ya kawaida. Twende, maisha yako yako vipi? Mimi ni nani katika maisha ya kila siku na maisha ya kawaida? Mimi ni mshauri nasaha, mimi ni mhadhiri ama mwalimu wa chuo kikuu cha Africa Nazarene. Unajijua. Tunakuja tena, ni nini katika maisha yako ya kufanya wewe uweze kuamka na unakuwa na hamu ya maisha kila wakati?
Naam.
Mwashirima, wacha nikwambie, na si mambo ya pesa. Watu wengi hawajui ni nini hiyo inanipatia motisha ya kuamka kila asubuhi nikafurahia kuona mwangaza, nikafurahia kuwa na wenzangu katika kazini.
Naam.
Ukishatambua lile, hata kukue nini ama nini, utakuwa na jambo la kufanya. Nataka kuongea mambo ya hobbies na interests. Ya? Wakati wewe Mwashirima, wakati hauko hapa kututangazia, ukiwa pale nje, wafanyanga nini ya kukufurahisha? Sijui kama ni kudensi ama ni kuchora ama ni kuenda kucheza na watoto ama ni kuhudumu katika kanisa ama pale msikitini. Ni nini hiyo? Utapata watu wengi kama ako leave, ati uko leave ya kazi, ndiye yule kulala peke yake. Na hajui pia venye anaendelea kulala, manake utakiwi kulala ati more than 2 days, uko tu kwa kitanda. Sasa utalalisha akili pia. Unapata watu wengi hawana.
Naam.
Hebu tuseme sasa wewe ni kazi, kazi, kazi. Hauna jambo lingine pale la kando wewe huwafanya linakusaidia kuona maana na kuona raha katika maisha. Kwa hivyo ndio unaona kulikuwa na mtaala kama Tanzania wameanzisha, hata Kenya kulikuwa na huo mswada na ukaendelea vizuri sana. Ni nini inaweza fanya Wakenya wakuwe watu wako wana furaha? Happiness. Happiness. Kwa sababu unapokuwa uko na furaha, kuna kemikali zinakuwa katika ubongo, dopamine na serotonin na zingine norepinephrine, tunaziita kemikali za furaha.
Naam.
Tunapodensi, tunapoongea, tunapocheza na watoto, yale mambo tunapopika kama wapenda kupika, huwa zinaamuka. Hebu imagine mtu ambaye ako, tunasemanga ndee, ako too flat. Huyo acha nikwambie, anakuanga ako hatarini sana kunapokuja kuna tatizo ama kuna jambo la kupambana nalo ambalo litatatiza nguvu zake za kutatua hilo shida. Kwa hivyo utampata anazama haraka sana kuliko wengine katika afya ya akili.
Sasa katika hili suala la magonjwa ya afya ya akili, je, kuna tofauti? Maana kuna wengi ambao kama ulivyotaja wanahusisha matatizo ya afya ya akili na kuwa mwenda wazimu. Je, kuna aina tofauti tofauti na viwango vya kuathirika kwa afya ya akili?
Kunavyo, manake ukiingia katika masomo sana sana ya mental illness ama magonjwa ya afya ya akili, kuna yale sana sana ni ya kawaida kwa watu wengi. Unaweza pata wanaongea juu ya anxiety ama kukuwa na wasiwasi ambao haukomi. Waendelea kabisa. Unapata mtu akiamka anaambia mimi niko na taharuki, mimi niko na mafadhaiko na sielewi.
Sijui nini kitatendeka kibaya. Kwanza Waafrika tuna majibu sana. Hata tunasema kama jicho lako linaenda hivi likirudi chini ama tumbo ina dance dance.
Ama kama mkono unawasha.
Exactly. Ama saa zingine kuna zile tremors kidogo. Eh? Sasa watu wengi mara nyingi inakuwa ni anxiety, naweza kuwa ni maisha yako venye yako, naweza kuwa ni mambo pia ulipitia kama kiwewe, lakini sasa haujatatua lile jambo ama hauja process. Unaweza jipata katika hali sasa ya wasiwasi ama mafadhaiko.
Naam.
Anxiety ni general. Saa zingine ni mambo mingi watakiwa ufanye, hujui uanze wapi umalizie wapi, anxiety pap. Na kama inazidi sasa, wewe tutaanza kukuona mtu ambaye hatulii. Ukienda kwa daktari umwambie mimi niko na wiki 2 mimi sijatulia, atakupatia dawa zinaitwa anti-anxiety pap. Na labda ile tu mwashirima ulikuwa unahitaji ni kukuwa na mpangilio mwafaka wa kazi yako, tuseme kama ni kazi.
Naam.
Na pale kama ni nyumbani unataka work life balance, labda uko na watoto wachanga na wewe pia hapa kazini watakikana, labda ulitakiwa tu kutulia, ukuwe na mpango mwafaka ndio usikuwe uko na wasiwasi. Hiyo anxiety. Ingine labda ni mambo tuseme kama haya maswala tuongelelea, maswala ya usalama. Unaweza pata pahali mtu anakaa anaishi, kila wakati uendapo kwako unauliza nitapambana na wakora ama ni aje? Majambazi watakuwa barabarani ama watakuwa wapi?
Naam.
Unapata pia hiyo. Kwa hivyo tunataka tukiuliza, unajijua kuhusiana na maswala ya magonjwa ya afya ya akili, nini hukuleteanga wasiwasi? Tuko na depression. Depression nafikiria kila mtu anasema huyu ako na depression, huyu ako na depression. Kuna depression yenye tunaita mild. Pia we na mimi huwa tunapata. Saa zingine ulikuwa na malengo fulani hayakutimizika ama haukuweza kuafikiana yale. Unapata sasa we uta feel low. Low, kawaida low. Lakini pia haikai. Inaweza kuwa masaa, inaweza kuwa siku moja, haikai. Lakini sasa tunafika pahali unakuwa depression, kuieleza vizuri sana, unakuwa mtu ambaye kila kitu ni kinyume cha kawaida. Kama ni wewe unaanza kujichukia. Unajiuliza, mimi Susan niko na miaka ngapi? Nimepata nini ama nimeachieve nini? Unafika pale unajiuliza, watoto wangu hao wote ndio hao wamekuwa walevi. Mimi ni mzazi mbaya. Ama mimi ni mfanyakazi mbaya. Mimi ni mtu ambaye amepungukiwa in one way or the other. Na hata hujui ni nini unajiambia, unaanza kujichukia. Watu wengi ambao wanazama katika depression wanakuanga wanajichukia.
Naam.
Na ile chuki ikifika kikomo pale ndio unaona wanakuwa suicidal. Hakuna mtu ambaye hujitia kitanzi ama kujiua, kujitoa uhai kama angeenda kwa daktari angeonekana ako na depression.
Naam. Na kwa sababu umetaja hizi aina mbili, hiyo wasiwasi mwingi na pia msongo wa mawazo, nataka tupumzike kidogo, kisha tutakaporejea unaweza kutueleza aina zingine ambazo wengi huwa wanazitaja. Unasikia mwingine anasema huyu yuko bipolar, ama kuna iwapo unataka kupata mwingine anatoa, kuna ile PTSD.
Ako na trauma.
Wengi wanaamini kwamba ni maafisa wa usalama peke yake ambao wanaathirika.
Imagine.
Utatueleza mengi kuhusiana na hilo. Mtazamaji, kukumbusha tu kwamba kama una swali lolote kuhusiana na mada yetu ya hii leo ya afya ya akili, nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Sema na Citizen. Pia tutakupatia nambari yetu ya simu, unaweza kupiga na Daktari Susan Gitau ataweza kujibu maswali hayo. Usiondoke hapo ulipo.